E bana, mizuke nakuaje, mambo anakuaje bana? Bado tuko bana Manzese kama Manzese darajani bana. Tumekutana na mshikaji hapa bana, tunataka tusikilize naye kwenye mada yetu bana, anadondoka na komenti gani, au sio bana? Tumsikie mshikaji kwamba anafunguka na hii komenti gani, anachangia nini au anawasi nini wale wote ambao wanafanya biashara kama hizo, hasasa wanawake, au sio bana? Mambo vipi kwanza braza?
Shwari jamaa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani braza?
Kwa jina naitwa Geoffrey Maingu.
Geoffrey.
Maingu ya.
Au sio bana? Bana Geoffrey bana, mada yetu nahisi umeisikiliza, au sio bana, na umeielewa vyema. Hivi wewe unahisi kwamba ni fursa za kazi ama ajira ndo inawapelekea dada zetu kuingia kwenye biashara ya kujiuza ama kuna kingine labda?
Ajira za kama kuajiriwa sio chanzo cha kusababisha dada zetu waanze kufanya biashara hiyo. Ila unakuta sehemu nyingine ni maisha tu, labda nyumbani, maisha magumu, baba hajiwezi ama mama hajiwezi. Dada anachukua maamuzi ya kwenda kujiuza, kufanya biashara kama hiyo, lakini sio sahihi kwa sababu ye mwenyewe pia anajiharibia na kwenye jamii inayomzunguka itakuwa sio vizuri.
Labda yeye anajaribia nini labda?
Kujiharibia ni mojawapo, labda nyumbani anakaa na labda kuna majirani wanaanza kujua kwamba labda mtoto wa fulani anafanya biashara hii, ndio chanzo cha kujaribia. Maana watakuwa huko mitaani wanasema fulani labda ni Asha amekuwa hivi na hivi, tembea huko usiku unakuta anajiuza vipi, amekuwa hivi na hivi. Unaona, kwa ndio chanzo cha kujaribia. Hata ye mwenyewe leo anatoka hapa, labda kwa siku anaweza akaenda na watu zaidi ya watano. Ni kitu ambacho sio sahihi. Unaona?
Hapo ulisema kwamba bana biashara hii ya nani, ukasema labda familia ndo inaweza ikasababisha vitu kama hivyo, au sio bana? Labda ni nini, labda familia yani kusababisha kwamba familia wako kwenye maisha magumu, ama familia kwenye malezi ya mtoto kama mtoto.
Hapo ipo mara mbili. Ipo malezi ya kumlea mtoto. Labda baba anataka muongelee mtoto, mtoto anafanya kitu hichi sio sahihi, mama anaingilia kati. Mwache mtoto bana, mtoto yuko vizuri tu. Kwa hiyo unakuta baba hana sauti. Kwa hiyo mama ndo anampa uhuru mtoto kama wa kike. Yeye ndo anakuwa kama baba mwenye mzazi, baba wa nyumbani. Unaona? Lakini sio baba anashindwa kuongea nyumbani, yeye ni kama baba ndo familia. Unaona? Anashindwa kuchukua maamuzi kwa sababu kuna sauti nyingine ambaye akiongea labda ni mama, binti anasikia, lakini kwa mzee hawezi akasikiliza. Unaona? Kwa changamoto nyingine unakuta labda ni baba hana uwezo wa kupata hata shilingi 100, hata shilingi 500, au ni mama. Kwa hiyo unakuwa mtoto ndo anakuwa kitegemezi cha hapo nyumbani. Unaona? Unakuta labda nyumbani kuna vijana zaidi ya watatu na wenyewe wanafanya mambo yao tu huko, labda bangi nini, nyumbani hawachangii chochote. Kwa hiyo binti ndo anachukua maamuzi ya kwenda kujiuza ili apate 5,000 alete nyumbani apate kula. Unaona?
Kwa hiyo pia kinachosababishwa kingine dada zetu kuingia kwenye maisha ya kujiuza pia inawezekana labda ni familia, kwamba mama anapomlea, au sio?
Ndo hivyo.
Malezi ya mama pia anaweza kasababisha watu.
Yanaweza yakasababisha.
Labda bana Fred, au sio bana? Labda wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda vitu kama hivyo mwanangu, labda biashara kama hizo dada zetu ambazo wanazifanya. Je, ni miongoni mwa watu ambao wanavutiwa na kinachofanyika?
Mimi kama mimi sipendi kabisa hii biashara kwa sababu na mimi na wadogo zangu wa kike na sijui wanafanya biashara gani, sijui kwamba wanafanya biashara gani wao, ila sijabahatika kujua kwamba labda na wenyewe wanajihusisha na hiyo biashara au vipi. Unaona? Lakini ni kitu ambacho mimi nakipiga vita. Pamoja na hilo, sisi vijana wengine tunafurahishwa tu kwamba ese leo niingie mtaa fulani katafute demu, lakini sio sahihi.
Wanawake wapo wengi tu, sio hadi ukatafute wa kujiuza ndo ukachukue. Unaona, kwa hiyo sisi nao tunapelekea madada zetu wajiuze, kwa sababu na sisi huku mitaani hamna mtu anasema kwamba bora mimi nitoe shilingi 5,000 4,000 tumalizane hapo hapo, sina muda wa kusumbuliwa na mtu, oh, leo nitumie hapo shilingi 2,000 nini, anaona ni shida. Kwa hiyo imeshakuwa kama fashion. Unaona,
Labda bana ikatokea bana wewe kama wewe ukakutana na ndugu yako yuko kwenye hiyo hali, labda wewe labda ukamkuta anafanya biashara kama hiyo, kwa wewe kwa mfano, hivi utachukua hatua gani kwanza kwa wewe kama wewe, hatua zako?
mimi hatua nitakayochukua kwanza, nikimkuta nitashangaa, hivi labda ni dadangu au ni mdogo wangu anajishughulisha na hii biashara. Kwa hiyo moja kwa moja natafuta wa nyumbani kwamba nimekutana na Asha ni 1 2 3, nasubiria uamuzi kutoka kwa wazazi. Maana mimi naweza nikachukua huku uamuzi, labda nyumbani wazazi wakasema mwache mtoto yupo kazini, wewe utakuwa na la kuongea hapo.
Hapana.
Ndio hivyo sasa. Lakini mimi kama mimi sipendi hiyo biashara, na naomba hata serikali ijaribu kukemea kwa hilo.
Labda serikali ijaribu kuongea nini au ifanye nini ili huenda ipunguze au itokomeze kabisa hii biashara ya dada zetu kujiuza.
Wajaribu kutafuta mbinu yoyote ambayo inawezekana ili kukomesha. Maana serikali ikitaka jambo linafanyika. Nasema labda si wao tunakuta wanajipanga mtaani, labda kama ni hapa Manzese au Sanani Riverside kule. Serikali inafanya kazi yake, uwezi ukaona. Mimi bana ni mtu wa Mwanza. Na hizi changamoto sio kwamba ni Dar es Salaam tu hapa.
Kwani hata Mwanza pia ipo?
Hata Mwanza ipo. Unakuta kama ni madada zetu wamechukua labda kama ni guest wao, kama wao unakuta labda ni watu 20, 30 wamejipangisha wao wenyewe. Kwa wewe mwenyewe ukitaka unaingia pale, yani humo humo wanakupeleka kama ni 2,000 mnamalizana humo humo. Inafika mida ya saa 1 ameshaanza kujipanga. Naona kila sehemu haya mambo yapo, sio kwamba ni Dar es Salaam au Dodoma au wapi, kila sehemu. Mpaka sasa hivi yanaenda yanakaribia karibia na vijijini kabisa. Karibia na vijijini kabisa, sio kwamba ni mjini tu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaenda kuhatarisha kizazi ambacho kipo sasa hivi.
Ya.
Labda kwa jamii kama jamii ifanye nini ili kutokomeza ama kupunguza hii hali ambayo inakaribia mpaka vijijini?
Mimi ninachoomba, sawa, serikali itafanya kazi, lakini na wazazi pia wafanye kazi. Kama ni mama, mtoto wake akiambiwa kwamba anafanya 1 2 3, ajaribu kuchunguza kweli, ahakikishe mtoto wangu ni kweli, na amkemee ni mwanae, amwambie naomba uachane na hiyo biashara, maana ni biashara ambayo sio. Mimi nimelelewa kwenye mazingira tofauti, wewe umezaliwa kwenye karne tofauti na mimi, unaona. Kwa hiyo mimi nimeshaona ya mbele, nimeshajua ya nyuma yakoje, unaona. Kwa hiyo wewe unakoelekea sio, unaona bana.
Ni miongoni mwa washikaji ambao wameshare bana mada yetu ya leo bana. Nataka neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama pale. Yaani unawaambia nini wale ambao wanakutazama? Ama je, hii kitu au hii mada ambayo tulikuwa tunaiongelea, au sio bana? Unatoa nini ili watu kuelewa kwamba wasifanye, au unawashauri nini pia?
Kushauri dada zetu au kushauri,
Ushauri kwa dada zetu ambao wanakutazama sasa hivi, ama ushauri kwa serikali, ama kwa jamii pia.
mimi ushauri wangu naomba wazazi kama wazazi wakae na wanao, wajaribu kuwaambia, kuwaelekeza 1 2 3, na serikali pia iweze kuingilia hili jambo, maana sio jambo la kawaida. Mdoo wanaingia kwenye mambo ya kujiuza, sio kwamba wanajiuza tu, wanatumia na madawa ya kulevya. Sio kwamba ni kujiuza tu na madawa ya kulevya. Serikali mi naomba ilitazame hili, maana tunaharibikiwa.
E bana, nami huaga sinaga mengi sana, au sio bana? Tukishadondokaga na mada yetu bana, huaga tuna nje ya mada tunakuaga na maswali fani ya kiuzushi, au sio mwanetu? Tuna maswali yetu fani ya kiuzushi hivi tunadondoka nayo kama hivyo mastori, afu tunakuwa na maswali yetu ya kiuzushi. Kwanza bana, hivi uko kwenye mahusiano mwanangu?
Mimi sio kwamba niko kwenye mahusiano, ndio niko kwenye ndoa
Kwenye ndoa kabisa. Una takriban ya miaka mingapi kwenye ndoa?
miaka 2.
Miaka miwili.
Starehe ambayo unaipenda ni nini mwanangu?
Starehe ambayo naipenda mimi, napenda mpira.
Mpira.
Ya.
Kwa hiyo ni timu gani labda?
Unyama.
Ah, Simba.
Ya.
Kwa hiyo Simba tarehe 25 mwanangu mnapeleka timu?
I say mimi kama mimi, hii timu wangeipeleka tu.
Eh?
Viongozi waipeleke tu, tukapambane nao mbele kwa mbele huko. Na imani tutashinda.
Kwa hiyo unamwogopa Yanga?
Amna, siwezi nikamuogopa Yanga hata siku moja.
Au sio?
Amna, kufungwa kupo, kufunga kupo. Naona, kwa hiyo siwezi nikamuogopa Yanga. Mi timu yangu naiamini, hata kama ni ya kuungaunga naiamini, ni Simba yangu, damu damu.
Hivi rais wa pili wa Tanzania anaitwa nani mwanangu?
Rais wa pili wa Tanzania anaitwa Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi.
Mwinyi. Rais wa sita sasa hivi.
Rais wa sita anaitwa Samia Suluhu Hassan.
Au sio bwana?
Ya.
Hivi waziri wa maji anaitwa nani?
Aise, hapo waziri wa maji. Aise, jamaa yangu hapo nimechemka kidogo.
Hilo nampata anaitwa Aweso Aweso.
Aweso Aweso.
Waziri wa maji huyo. Oje huko msikie.
Aweso Aweso nampata, ila sijafuatilia vizuri waziri wa maji.
Spika wa bunge anaitwa nani?
Spika wa bunge anaitwa Ackson Tulia.
Ackson, au sio? Ishara sana bana. Tumetisha kama hivyo bana, benchi la kitaa kama hivyo. Tumepoa kinyamwezi kabisa na mshikaji. Tumedondoka na mada yetu bana. Nami sina mengi bana, wasito wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Bana, mizuka ni mingi sana, mambo ni mengi sana. Bado tunazidi kudondoka na washikaji wa hapa ama wakazi wa hapa Manzese Darajani, au sio bana? Mizuka inakuwa ni mingi sana. Shut up sana mwanangu kameramani, umetisha, umeua kinoma noma. Funga kama hivyo mwanaitu.